Maombi ni nini unachofaidika kupitia maombi? Faida ya maombi ni hii. Maombi ni njia moja ya kuweza kujisaidia wakati wa maumivu, kwa sababu wakati wa maumivu watu wengi wanashindwa kuelewa daraja ni gani ambayo wanavuka. Katika maombi ni wakati wa kujiachilia, because unapojiachilia you are releasing through emotions. Wengine wana release kupitia maongezi, wengine wana release kupitia calmness and quietness, wengine wana release kupitia punching, kupiga piga vitu kama vile therapy, huwa unapewa vitu alafu unaambiwa haya gonga vitu kama hizo. Nadhani katika kundi nne niliongelelea mambo ya kuachilia emotions. Kuna watu wana kupitia kuongea air signs, kupitia kunena unapata wanajiachilia. Kupitia emotions watu wa maji wanajiachilia. Kupitia hasira unapata watu wa moto wanajiachilia. Kupitia kugonga vitu kama hizo watu wa udongo wanajiachilia. So katika maombi unapata ni njia moja ya kuweza kuwa kama kamba ya kukusaidia kuvuka wakati wa maumivu. Maana kuna watu ambao maumivu ikija because they are so traumatized, watu wamepitia pain, wanakuja ardhini huku wanapata watu wako tofauti, wanapata kuna vitu tofauti, wanapata trauma ambao walipitia iko tofauti na wengine, wengine hawajapitia hiyo, so unapata they are very traumatized. So maombi ni njia moja ya kuweza kukusaidia kuvuka, yani ipo kama kuongea, kunena, kujiachilia, kulia, kufunguka, ili whatever is inside iondoke, itoke ndani. So maombi ni njia moja ya kukusaidia wakati wa maumivu kuweza kuvuka, but maombi siyo njia ya kuweza kufanya eti sasa ba umeomba sasa ati sasa utakaa safe. No, maombi is one thing of inasimamia kama therapy, kama counseling. Kama una mtu wa kukuguide, ukiingia katika maombi, ukimlilia sana Mungu, whatever dini unaenda, ukilia sana pale, ukifanya nini, it helps you, inasaidia ile emotions ambazo zilikuwa ndani kuondokea, inasaidia vitu ambavyo ulikuwa umevijaza ndani kuondokea, ili ndani upate penyo ya kuweza kusonga mbele, because there are so many people ambao wakitoka huku nje wanapata vitu ambavyo wamepitia, wengine hawajapitia, wanapata tofauti wao, wanakataliwa, wanapata kusimama katika njia zao, wanang'ang'ana. So unapata ndani mwao wamejaza very much hate, ndani mwao wako na very much trauma, ndani mwao wako na maumivu mingi sana. So unapata ndiye asimame, lazima aachilie. Maombi ni njia moja ya kuachilia, kuspeak out ni njia moja ya kuachilia, kutembea in nature pia ni njia moja ya kuachilia. There are so many things unaweza fanya kujiachilia. Kuna watu pia wanafanya rituals, it is like you are keeping some, yani unafanya kitu kuweza kuleta manifestation yako karibu sana, lakini maombi si njia ya majibu eti sasa ukishapiga maombi sasa ndio majibu yanaku. No, maombi ni njia moja ya kuachilia pain. You releasing for you to work on whatever you want to work on for anything to come to fruition. I hope umenielewa vyema. Unafanya maombi, ukimaliza kufanya maombi unarekebisha kile ambacho ulikuwa unaenda in the wrong so that uweze kupokea na kupata kile ambacho ulikuwa unahitaji.